Maisha ni fumbo ambalo ni Mungu mwenyewe amelifumba. Maisha ni hadithi ambayo inaendelea kusimuliwa, na maisha ni mtihani ambao unaendelea kuufanya, ama ni safari kwenye barabara inayoendelea kutengenezwa.
Ndiyo.
Tafasiri ambayo ninaiamini mimi, ninaamini hakuna jambo jipya, ila unayoyafanya ni yako mwenyewe.
Eh,
Kwa maana ya unayoyafanya hauyarudia mtu mwingine, ila sio mapya.
mm, sio mapya.
Neno sio mapya haimaanishi kwamba yaliwahi kufanyika.
Ndiyo.
Ni kwamba ya aina hiyo, yaani mambo hayo sio mapya, lakini yako ni mapya.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano nikisema chakula cha ugali sio kipya, toka zamani tunakula, lakini ukisonga leo ugali wa leo sio kama wa zamani, wala haurudii ugali wa watu, kwa sababu unga wa leo na mahindi ya leo ni kitu kingine, ila ile namna ya kutengeneza ugali kwamba ni maji ya moto moto na kutengeneza uwe ugali, hiyo namna haiwezi kujirudia, ndio ni mpya.
Mhm. Ehe. Kabisa.
Ila ile formula, unapikaje wali, unapikaje ugali, hilo jambo sio jambo jipya.
Aha. Mhm. Sio jambo jipya.
Lakini ugali ukipika wa nyumbani kwenu ni mpya, kwa sababu hujawahi kuona huo ugali, ndio unao saizi.
Mm.
Na kwenye maisha ndivyo ilivyo, changamoto na majukumu na kila ambacho tunakiona kwenye maisha sio kipya, hakuna jipya chini ya jua, yote yalikuwepo, ila kila siku yanakuja kwenye picha nyingine kwa namna nyingine.
Ndiyo. Mm. Yote yalifanyika. Mhm.
Kwa mfano huu unaweza kaelewa zaidi.
Mhm.
Zamani tulikuwa tunapoenda kuoga tunaenda mitoni kuogelea, na tukawa tunayafuata maji mtoni, unatoka juu ya kilima unaingia mtoni.
Mm. Mm. Kabisa. Ehe.
Tukayapiga hatua, tukawa tunayachota kwenye ndoo, tunaenda kuyapeleka nyumbani, alafu tunayaoga. Tukapiga hatua, tukaanza kutumia makopo, unachota kwenye ndoo alafu unajimwagia.
Mm. Mm.
Tukapiga hatua, tukatengeneza mabomba ya kuyafanya maji tusiyachote makopo, ila maji yatumwagikie yenyewe kutokea kwenye bomba la mvua.
Sha. Eh.
Sasa hivi tumeshindwa kugundua kitu kingine, tumetengeneza mabwawa tena yanaitwa swimming pool, ambayo ni kama yale ya zamani.
Eh. Mhm.
Sawa sawa, lakini sasa hii mabwawa tumehamishia nyumbani sasa, na tunatoka juu tunafuata maji vile vile chini. Kwa hivyo mabwawa yalikuwepo, mabwawa ya mabwawani.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Sasa hiyo mabwawa ya nyumbani inaitwa swimming pool.
Kabisa. Ah. Na mengine maji ya kunywa yanaweka bafuni kabisa.
Kwa hiyo unachukua swimming pool unaikuza kidogo, inakuwa ndogo, unaweka ndani, inakuwa jacuzzi.
Eh. Eh. Ya kutosha wewe.
Kwa hiyo hapo hamna jipya. Tafsiri yake ni kwamba mambo yote yanajirudia. Hakuna dhambi, hakuna uvumbuzi, hakuna ugunduzi ambao utasema wewe ndio umeanza, ulikuwepo.
Mm.
Nilikuwa namsikia mtu anasema kizazi cha leo kimeharibika sana, yaani dhambi ni nyingi sana.
Mm.
Nikasema ni kweli, lakini bado hatujafikia kipimio cha Sodoma na Gomora, hatujafikia.
Mm. Mm. Ni kweli. Kwa sababu wanasema yote haya mnayoyaona yalikuwepo tangu zamani.
Yalikuwepo. Wale jamaa walikuwa wanataka kubaka malaika. Uso ukaimaya ukawaza kwamba ule ni uharibifu wa kiasi gani.
Ni ukengeufu wa namna gani?
Walikuwa wamechoka wanadamu, wanawataka malaika, yani wale walikuwa wamechoka.
Eh.
Sasa hatujafikia bado huko, sawa, tunaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile dhana kwamba hakuna jipya linakaa hapo, kwamba mambo yote yanajirudia.
Ndio. Kwa nini akili za maisha? Wewe ni mtumishi wa Mungu, Minister Chavara, una minista yako ambayo unawafundisha watu kukua kiroho kutoka hatua moja kwenda nyingine. Uliwaza nini akili za maisha?
Napozungumza habari ya akili za maisha, watu wengi ambao tunawahudumia kiroho,
Mm. Mm.
huwezi kuelewa mambo ya rohoni kama kwanza huna akili. Mambo ya rohoni ni mambo ya juu sana kuliko mambo ya mwilini.
Mm.
Na anasema tena, mambo ya rohoni ni mahali, rohoni ni mahali ambapo unakata rufaa.
Mm.
Rohoni ni uwanda wa juu wa maisha. Kwa hivyo ndani yangu niliona msukumo, huwezi kumsaidia mtu kujifunza mambo ya rohoni na ukaacha hii nafasi ya kumfundisha kwanza mambo ya kawaida, kwa sababu huwezi kupiga paa kwenye jengo kabla kwanza hujajenga ukuta, hata kama una haraka na unapenda namna hii.
Mm. Lazima uanze na msingi. Eh.
Hiyo paa inakaa wapi?
Mhm.
Paa litakaa kwenye jengo ambalo limejengwa sawa sawa. Akili za maisha ndiyo maisha haya tunayoishi ya kila siku. Unawezaje Kuwezana na maisha haya, unawezaje kukabiliana na matatizo, unawezaje kuishi na watu, unawezaje kujikwamua shidani, unawezaje kujiongeza kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia unawezaje kuvumbua rasilimali na fursa na baraka ambazo Mungu amekupa kwenye maisha yako ya kawaida kabla haujaanza kutaka msaada wa Mungu, kwa sababu mambo ya rohoni ni dogmatic, ni mambo ambayo ni sio ya kuuliza, naita unquestionable. Unaongea, Mungu akisema unaamini. Ukimwomba Mungu kitu akakujibu kwenye mazingira yako, hauwezi kuona majibu wala hauwezi kumshukuru Mungu kwa sababu huna akili ya kukiona kile ambacho amekisema kwenye mazingira yako ya kawaida. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji kwanza akili ya kawaida ya kukaa kwenye maisha haya kabla ya ile akili ya rohoni ambayo ndio rufaa, ni akili ya juu. Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa sababu ya kanisa kufanya kazi yake na akili kuwa chini za kijamii, unajikuta watu wengi wanafanya mambo ya kijinga, wanakuwa mazumbukuku, wanakuwa kama maroboti kanisani. Kwa sababu gani? Yale mambo wameshindwa kuwa na akili ya kawaida ya maisha ya kawaida.
Kwa sababu wanasubiria tu ikifika siku ya ibada wanaenda kulishwa tu.
Yaani maana kulishwa kama vile kinda. Unapokea lakini hakikusaidii. Ni kama niseme hivi, hivi ukiwa unamuomba mtu kitu, alafu wewe mwenyewe ukijui, akikupa utajua kama ni chenyewe.
Hapo sasa.
Ukimuomba mtu zawadi, alafu hujawahi kuiona, unajuaje kama ni yenyewe akishakupa? Kama sasa hiyo ndio akili ya kawaida.
Huwezi kujua kwa sababu zawadi ni dafina, kwamba ni kitu ambacho hutarajii kwamba kitakuwa vile ambavyo wewe ulitarajia.
Sasa ukisema naomba ugali, kama kwenye akili yako unaufahamu ugali, ukija ugali unasema asante kwa sababu umenipa ugali, si ndio?
Kwa sababu umeomba ulicho.
Haya, anasema Mungu naomba Galaxy kwa mfano. Nimekupa tu mfano nani? Galaxy. Alafu akakupa. Alafu hiyo Galaxy yenyewe huijui ni nini. Hata kama kita mbele yako, sasa ukaipiga teke.
Kabisa.
Usijue kama ni yenyewe. Sasa hapo unahitaji akili ya kawaida tu, akili ya nyama, kuchambua mambo, kujua hili jambo likoje, hili jambo sio sawa sawa. Na bahati mbaya sana, mtu asipokuwa na akili ya kawaida, mambo ya rohoni yatafanya awe kichaa.
Aya, tukirejea mwanzo, nasema hapo mwanzo Mungu. Na wakati Mungu anaumba, anasema roho wa Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ina maana uhusiano wa akili za maisha unahusiana na utulivu wa akili pia.
Kwenye maana ya uumbaji wa Mungu kwa dunia na akili. Akili ni kitu ambacho kishafanyika ndani ya mtu toka anaumbwa.
Ndiyo.
Toka Mungu amemwazia na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Sio kwamba ilikuwa ni separate entity, sio jambo la kujitenganisha, sio jambo la kutenga na mtu. Mtu alipoumbwa aliumbwa na akili. Tena sio akili ya kawaida. Akili kwa mfano wa Mungu. Akili ambayo anaweza kafanya maamuzi. Akili ambayo anaweza kachagua jema na baya. Akili ambayo alipewa nguvu kwamba akiamua ameamua. Kwa taarifa yako, Mungu aliumba wanyama lakini hakuwapa majina. Mwanadamu ndo aliyewapa majina wanyama wote. Na yale majina ambayo Adamu aliwapa ndiyo majina tunayoita mpaka leo. Sasa Mungu hakushughulika na majina. Kwa hata yale majina ambayo tumewaita wanyama ni mwanadamu. Mungu aliweka uwezo ndani ya mtu, ameumba wadudu, ameumba aina mbalimbali.
Kwa jinsi yake, lakini
Ilikuwa ni kazi ya Adamu kuanza kusema huyu ni kipepeo, huyu ni jongoo, huyu ni konokono, huyu ni kobe, huyu ni tembo, huyu ni simba, huyu ni nyangumi, huyu kasuku. Ni kazi ya Adamu. Na vile ambavyo alisema Adamu ndio mpaka leo. Adamu hakufanya kwa maombi, alifanya kwa akili. Na hiyo akili kwa imevuviwa na uwezo wa Mungu. Ni Mungu aliweka ndani yake. Unaposema kwa mfano wa Mungu, maana yake kuna namna una asili ya Mungu aliyekuumba.
Kuna uungu ndani yako.
Kuna uungu ndani yako. Yaani kuna sehemu ambayo unapoona mambo unaweza kuyatiisha, unaweza kuyaamrisha. Sasa kwenye kizazi cha leo tumekuwa tunatembea kwenye namna ambayo hiyo kipengele cha akili hakifundishwi, hakisisitizwi, na hautasikia hata kanisani mtu akifundisha kuhusu akili. Tutakufundisha mambo ya rohoni ambayo kimsingi unaishia kukariri na kuamini vile yalivyo. Kama ningekuwa ni matunda, una meza mazima mazima bila kutafuna. So wewe jaribu kuwaza, una meza matikiti mazima, una meza machungwa mazima, una meza maembe mazima. Huwezi kuenjoy hata ya matunda yenyewe.
Huwezi kuenjoy kwa sababu
Lazima utafune. Sasa hiyo nguvu ya kutafuna ndio akili.
Oho.
Ukiona saa hizi kuna usumbufu mwingi makanisani, na niseme samahani kama mimi mtumishi wa Mungu, usumbufu ulioko mwingi makanisani sababu watu hawana akili. Sio sababu ya nani, sio sababu ya watumishi, akili tu hazipo
Kutokuwa na akili
kabisa. Yani ukishajifunza kuna mambo ukiyafahamu, ujinga utafanya. Kwa mfano, kama kila tunakuwa na utulivu wa kujifunza kwamba Mungu ni roho, Mungu ni roho na shetani ni roho, au usingewahi kuwakuta watu wameenda kanisani na mapanga na fimbo kwenda kumkata shetani. Ni kitu ya kawaida. Roho ni kama upepo. Unabebaje fimbo kwenda kupiga upepo kama una akili timamu? Hii tu ni kitu ya kawaida. Ukiona wamejaa hapo kanisani na hawahoji, wanachukua fimbo, wanachapa ardhi, wewe wasema wanachapa shetani. Hiyo tu ni dalili kwamba kuna shida ya akili. Kuna shida tu ya akili. Kuna mambo unapoyafanya unayafanya kwa roho na kwa akili. Na hata Mtume Paulo alisisitiza sana, tunapomuomba Mungu, tunapohubiri, tunapoomba, tunapotafakari, tunafanya kwa roho na kwa akili. Mithali 3:5 inasema, Mithali 3:5, nisome tu hii ili nionyeshe kwamba Mungu amesemaje. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee. Sasa aliposema usizitegemee, hajasema usizitumie. Neno usizitegemee maana yake zina kazi. Isifike tu wakati ukaanza kuziamini akili zaidi ya Mungu. Muamini Mungu, lakini tumia akili.
Kuzitumainia kwa fasiri ina maana kuziabudu,
Maana yake usiweke sio tu yaani usiweke kwamba ndio kila kitu.
usizitukuze, mwangalie Mungu.
Muangalie Mungu, lakini hajasema usitumie akili. Hasa bahati mbaya sana sasa hivi kwenye imani, sio tu Ukristo, imani nyingi watu wakiamini Mungu wanaweka akili mfukoni.
Ehe. Ndio.
Yaani lazima kimoja kizimike. Yaani ukimwamini Mungu unazimisha akili. Sasa haipaswi kuwa hivyo.
Kitu ambacho sio sahihi.
Inapaswa umwamini Mungu na akili iwe on, yani iwe inafanya kazi. Kwa sababu Mungu pia hataki kufanya kazi na maroboti ama na watu ambao wanatembea kama mashine. Unapopokea maelekezo, unaposoma neno, unapomwabudu Mungu, lazima akili yako iwe timamu unachokifanya hicho. Sasa mstari ambao umekuwa unanipa msukumo wa kuwa na akili za maisha ni Timotheo sura ya 2 mstari wa 7. Timotheo wa pili 2:7. Lakini nitasoma kuanzia mstari wa kwanza ili kuweka uelewa, kwa sababu najenga msingi leo.
Kuweka mkazo, kujenga msingi pale.
Anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima awe mwenye tabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. 7. Yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Bwana atakupa akili katika mambo yote. Tafasiri rahisi ni kwamba huwezi kutenganisha akili na maisha ya kawaida. Na Mungu anakupa akili katika mambo yote, yote.
Ina maana uhusiano katika wewe, uhusiano wako binafsi na Mungu, lakini pia uhusiano wako wewe na jamii kiujumla na mambo mengine kwa ujumla.
Yote, yani wewe na wewe, wewe na Mungu, wewe na jamii, wewe na mazingira, wewe na kila ukifanyacho.
Ehe.
Mungu anakupa msaada. Mungu anakupa akili ya wewe kuweza biashara. Mungu anakupa akili ya wewe kukaa na watu vizuri.
Ndio.
Hauwezi kuweza mambo mengine kwa maombi ama kwa ibada ama kwa kufanya tu yatokee naturally ama kwa asili. Mambo yanatokea kwa sababu Mungu amekuwezesha kufanya. Sasa haya maeneo ambayo tunasema ni ya msingi sana.
Kwa hiyo Ndio.
Unahitaji akili za kujiweza mwenyewe, unahitaji akili za kuyaweza mazingira, unahitaji akili za kuwezana na watu, unahitaji akili ya kujiongeza ule uwezo ulio ndani yako utoke na ulete matokeo.
Okay.
Unahitaji akili za kuyafanya mazingira yakupe faida hapo unakaa, lakini pia unahitaji akili za kumuelewa Mungu.
Ina maana hiyo ni kutawala mazingira.
Yes, ndio ile sasa tunazungumzia sasa akili mbalimbali sasa. Yaani hiyo ni mifungo ya akili kwamba kwa nini unahitaji akili yani. Hiyo sasa usio unafunga Mungu na kuomba nisaidie, hii inahitaji akili tu. Yaani akili ya kawaida.
Inahitaji akili.
Yaani unasema A E I O U unataka kuomba. Hiyo inahitaji maombi, ni akili tu. Kuhesabu hela, unataka kuhesabu hela kwa nini? Kwa maombi au kwa ibada.
Kwa kuomba, sema Mungu hii shilingi ngapi?
Unataka kuhesabu. Yaani ukijua kuhesabu, ukijua kuandika ndio akili ya kawaida hiyo sasa.
Ndio.
Sasa ukikosa mojawapo ya akili kwenye maisha ama ukikosa akili za maisha, kimsingi kundi la akili za maisha kwenye aina za akili halipo, ni kundi mtambuka, kwa sababu wasomi na wanazuoni wamechambua akili kwenye makundi mengi sana.
Kundi mtambuka.
Labda tu nikupe machache ambayo wamechambua akili
Machache kwa episode hii.
kwa kwamba wanasemaje. Wanazuoni kwanza wameweka kwanza kitu inaitwa artificial intelligence, akili bandia, inaitwa AI.
Akili bandia. AI.
Kama sasa umesikia kwenye teknolojia inaitwa AI.
Ndio imepata uvumbuzi kwa ukubwa sana.
Hii ni akili bandia, akili ambayo kimsingi ni kwamba ni mfumo wa kompyuta unaofanya kazi kama akili ya binadamu, unatambua sauti, unaweza kutengenezewa mfumo wa kutatua matatizo, wa kuchakata taarifa na kupa majibu mbalimbali kwenye mambo mbalimbali. Inaitwa artificial intelligence, na mara nyingi ziko kwenye marobot na mifumo ya kompyuta mbalimbali. Lakini pia kuna aina ya akili inaitwa natural intelligence. Hii ni uwezo asili wa mwanadamu kabla hajaongeza chochote kile. Mwanadamu, mtoto akizaliwa anaweza kanyonya, lakini hamna aliyemfundisha kunyonya. Mtoto akizaliwa anamfahamu mama yake.
Ndio.
Kuna ile uwezo kwa ndani ya mtoto kumfahamu mama yake, hata kama haoni, haongei, hata akiwa mtoto mdogo kabisa, kuna ile akili ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna kitu hafanyi, kuna kitu hashiki, atakula na kufanya kitu ambacho anaweza kukifanya. Inaitwa natural intelligence, ni akili ya asili ya mwanadamu. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna artificial ya kutengeneza, natural ni ya asili.
Artificial ambayo ya kutengeneza.
Lakini pia kuna akili inaitwa machine learning intelligence. Hii ni ile unaiprogram kwamba itafanya hiki baada ya hiki baada ya hiki baada ya, yani machine inafanya process ama inafanya vitu kadhaa. Kwa mfano kama kwenye viwanda kuna marobot ambayo imefundishwa kuchukua box hapa, kugeuka degree 20 ama nyuzi 20, litembee tatu, liweke box chini, lirudi tena chukua hivyo hivyo.
Ndio.
Kwenye viwanda vya magari, kwenye viwanda vya kompyuta, viwanda vya simu, kuna maroboti hayo ambayo kila robot imepewa akili kama mashine ambayo yenyewe imepimwa yani kwa hesabu yani. Tembea dakika 3, weka box chini, inuka, geuka, tembea hatua 3, chukua kitu fulani kiloweke, geuka, hivyo tu yani inazunguka pale pale, kama mzunguko, kama kwa ni wimbo ni unaojirudia. Kwa ni hapo hapo tu. Kwa hiyo inafanya kazi, inabeba box inaweka, inabeba chuma inaweka, inabeba kompyuta inaunganisha, inafunga screw pale pale, labda usimishe umeme, lakini umeme ukiwa upo itafanya hapo mpaka itakapochoka.
Haitoki nje ya mfumo wake. Ndio.
Inaitwa machine learning. Lakini pia kwenye aina za akili ambazo ni very natural, kuna akili inayoitwa emotional intelligence, akili ya hisia. Hii ni akili ambayo iko ndani ya binadamu sana na kwa viumbe kidogo, lakini hasa binadamu ndo ana hiyo akili inaitwa emotion. Ni ile hali ya kutambua, kuweza na kuyadhibiti mazingira na hisia. Unawezaje kutambua, kuidhibiti hisia yako? Ukiwa umekasirika ukae sawa, ukiwa huko chini uinuke, ukaa na mtu aliyekasirika, kuhakikisha umkwazi mtu, yani hauchokozi hisia zake, ambayo watu wengi pia hawana.
Ndio mtu akiwa ana shida anapiga makelele, analia, anavunja vunja vitu kwa sababu amekosa hiyo akili ya hisia ya kuweza kudhibiti hisia zake. Ni akili tu, ni uwezo wa kudhibiti hisia zako. Lakini kama haitoshi, kuna aina ya akili inaitwa ethical intelligence. Hii ni ile akili ya maadili na maamuzi, na haiji tu, inakuja kwa kujifunza taratibu. Unawezaje kufanya kitu fulani mahali fulani?
Kwa hapo kuna uhusiano mkubwa kati ya maamuzi na hiyo akili ethical, yani ni akili ya maadili na maamuzi.
Ethical intelligence ni akili ya maadili, maamuzi.
Nilikuwa nataka niweke msingi hapo.
Kwa nini ukifika nyumbani unavua kofia ukimsalimia mzee? Kuna akili iko ndani yako kwamba siwezi kumsalimia nikiwa na kofia kichwani.
Ndio. Si busara.
Hiyo ni mfano mdogo tu. Kwa nini ukifika kanisani unaweza ukainama ama usiingie na kuna nguo zingine kanisani?
Au ukaingia ukacheza mziki.
Hata kama upendi Mungu. Kuna namna tu, kuna ile ethic kwambia tu hapa sio sawa. Yaani hapa sio sawa. Kuna kitu ambacho kinajengwa ndani yako. Mbunge hawezi kuvaa jinsi bungeni hata kama akijitia uchizi. Imeshakaa ndani yake kwamba ukiingia hapa kuna namna ya kukaa, kuna maadili. Ukiwa unaongea na mtu huyu kuna namna ya kuongea naye. Huwezi ukamwambia baba au babako, oya mchizi, hata kama wewe umepinda. Yaani haiwezekani yani. Utajirudi tu yani, utaongea kwa adabu tu. Hata wale ambao wanajifanya wamepinda, kuna maeneo wanakuwa na adabu. Si unajua hivyo? Ni nini inaitwa hiyo?
Ni kweli kabisa.
Ethical intelligence. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa social intelligence, akili ya kijamii.
Akili ya kijamii
Unawezaje kuweza kutembea kwenye jamii yako au jamii mbalimbali, kuwezana nayo na kufanya mambo mbalimbali, kufanya mambo yaendelee kwa jamii, inaitwa social intelligence.
kuhusiana na jamii yako.
Na hii ndio ile ambayo watu wengi pia wa kizazi cha leo wameikosa. Hawajali jamii, hawajali mtu akiumwa kwenda kumtazama, namna ya kusemana na watu, namna ya kuongea na watu. Mtu amepanga nyumba moja lakini hasemeshani, ndio sasa watu wamewana sababu ya kuweka tu umeme kwenye nyumba, ama alikuwa anaruka amekimbia nayo. Unaona hivi vitu ambavyo viko kwenye jamii ya kawaida. Sasa ninapozungumza akili za maisha ni mjumuiko wa natural intelligence, kwa maana ya akili asili ya mwanadamu, lakini pia nitakuwa naongea hapa akili ya asili ambayo ndio hiyo yanaitwa ya ndani, lakini pia nitakuwa naongea emotional,
Ya ndani ambayo mtoto akizaliwa anamjua mama yake na anaweza akaisikia sauti ya mama yake.
ya hisia, yes, lakini pia nitakuwa naongea social, ya kijamii. Sasa hizi zingine za mahesabu kuna inaitwa mathematical, lingo science, hizo acha wa chuoni.
Hizo za shule.
Ukienda shuleni unafundishwa A, E, I, O, U, unafundishwa hizo ni akili za huko. Mahesabu kuna akili ambayo inafanya usome mahesabu. Kuna akili ambayo inafanya utambue lugha na uweze kuzungumza lugha. Ziko aina nyingi za akili, lakini nimechagua kuita za kijamii, akili za maisha, kwa maana ni mambo gani yanayokusaidia wewe uweze kuishi.
Za kijamii.
Kwa hiyo tutatembea akili za rohoni, tutatembea za kijamii, tutatembea za hisia, tutatembea za asili, tutatembea hapo hapo kwenye akili hizi, na nina uhakika kwenye hizi tu akili tano ambazo ni jumuiko, huwezi kuwa vile vile ambavyo ulikuwa kama utakuwa makini kusikiliza sana. Uwe na mahali pa kuandika na uwe na kalamu, na kwa sababu nikisema nitaongea leo nitatania, nikianza sitamaliza, ila nitatoa tu visa ambavyo vitakuonyesha kwa nini akili ni muhimu.
Ndio.
Yaani visa ambavyo vitakusaidia kwamba kwa nini unahitaji akili ya kawaida.
Ndio.
Kuna bwana mmoja alikuwa amepata safari ya kwenda Marekani. Amelipiwa kila kitu, amealikwa, na sio mtu mdogo, ni askofu.
Mtu mkubwa, askofu,
Amesafiri na hajawahi kusafiri na ndege.
nje ya nchi.
Kwa hiyo siku ambayo anaenda airport, kwanza aliwahi airport, alikuwa na juisi yake ya boksi, akawa anakunywa. Anapokunywa ikabaki, ilikuwa ni nyingi, aka ndani ya begi. Sehemu ya kwanza ya kucheck unapoingia uwanja wa ndege, kuna mashine zinakagua vitu unavyoingia navyo. Ilipoingia tu wakamwambia, mbona humu ndani kuna kimiminika? Akawakatalia akasema hamna kimiminika. Akamwambia naomba hii begi ufungue. Akafungua, akatoa. Alipotoa ni box la juice.
Sema hamna kimiminika, sema hii ni juice. Kabisa, kwani juice ni nini? Tunaposema kimiminika maana yake hicho cha maji maji. Sasa jambo la kwanza hajui kimiminika ni nini, anajua ni juice. Na akakasirika kabisa kwamba kwa nini wamemwambia amebeba kimiminika kati amebeba juice. Ukaambia hiyo juice humu ndani haiingii. Akasema hapana, mbona nimeinua hapa hapa. Hapo nje. Mbona haina shida yoyote? Kwa nini isiingie nayo? Nyie ni waonevu. Kwa nini? Sasa ni taratibu.
Akawa anabeza pasipo kujua.
Ni taratibu. Na anatumia authority, anatumia mamlaka ile ya nafasi yake kuwafokea. Kwa nini wamzuia asiingie na juice? Wakamwambia kama ndio hivyo basi kunywa. Kunywa hiyo juice isiingie. Maana kama kwenye airport za mikoani hizi ndogo huwezi kuingia na kimiminika mle ndani. Kama hapa tunapoitwa hapa airport ya Mbeya ama airport ya Moshi ama airport ya Dar es Salaam, kimiminika hakiingii. Kuna mle ndani kuna vimiminika utakao vinunue mle ndani, sio utoke navyo huko nje. Akanywa kwa hasira akatupa pale box. Sehemu inayofuata ya pili ni sehemu ya kupata kinaitwa boarding pass. Hiyo sio maombi, ni kwenda kwenye deski kupata boarding pass. Yeye ana tiketi, akaulizia wanapandia ndege wapi, akaelekezwa, akaelekea moja kwa moja kule ambako anaenda kupandia ndege. Alipofika mlangoni akaulizwa boarding pass iko wapi, yani ya kupandia ndege. Akasema ndio nini? Yeye anatoa tiketi. Sema baba, hapana, kuna tiketi na kuna boarding pass. Hapana bwana, mimi nimekata tiketi na imelipiwa. Asha panic tayari. Unaona tayari hapa amekosa akili ya kihisia ya kujizuia, ni kukasirika kila wakati.
Amekosa akili ya kihisia.
Kwa nini?
Ameshindwa kudhibiti akili yake.
Ni kama vile unataka kumzuia asisafiri. Yaani nataka mimi nizuie nisiondoke. No, sio kusiondoke, ni kujifunza tu haya mambo ya kawaida. Na haya hata hahitaji hata ukubwa au udogo, ni kujifunza tu. Akashikwa mkono akarudishwa kwenye deski kuja kuchukua boarding pass. Na kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu hapa nje, akapewa boarding pass. Ile boarding pass ikawa imeandikwa namba 26. Ni tiketi ya mwisho. Yeye aliwahi kwenda uwanja wa ndege. Kwa hiyo alitegemea atapata tiketi za mwanzo, yani 1, 2. Akawa na hasira nyingine. Kwa nini wamempa tiketi ya mwisho wakati yeye amewahi kwenda? Unaona? Tena akamwambia hii tiketi yako ni upande wa katikati. Akasema kwa nini sio dirishani?
Daraja la biashara.
Kwani unataka tiketi ya dirishani kwenye ndege, unataka kununua mahindi njiani? Alafu analalamika, mimi nakaa huku nyuma je? Unajua ashazoea kupanda basi anarushwa rushwa. Kwa analia hata kwenye ndege pia atarushwa rushwa. Unaona sasa?
Katibu angani unarushwa na nini?
Hii ni akili tu ya kawaida. Tunaelewa sasa.
Ndio.
Amechukua tiketi yake, ameenda na makasiriko yake. Imefika saa ya kuitwa, ameenda amepanda ndege. Kapanda ndege ya kwanza, kafika Dar, kapanda ndege ya pili, ana makasiriko, anaenda Marekani. Kutoka Tanzania kwenda Marekani, kama ni ndege ya moja kwa moja, ni masaa yasiyopungua 23. Kama unapita sehemu nyingine inaweza kazidi, kutegemea na safari unapitia.
Inaweza kama masaa 30,
Inawezekana, yani tiketi ya ndege ni masaa mengi. Ukipita Uarabuni na pia unaenda Marekani sehemu gani?
sababu unavuka mabara.
Unavuka bahari. Sasa huyu mtu amepanda ndege ya safari ya masaa 24. Ameenda we, kila akija kuuliza anahitaji chochote kwenye ndege anasema no thank you. Analala. No thank you. Kwa nini? Ndani yake anaogopa gharama kwamba wakimuuzia. Kwa nini? Alipokuwa uwanjani alienda kuulizia maji ya kunywa, akaomba maji ya kunywa, wakamuuzia 3000. Akaona huku vitu vyao ni gharama sana. Asiulize mtu wala asijihoji, akapanda ndege. Kwa hiyo kwenye ndege kila walipomuuliza kuhusu chakula, kinywaji, alisema no thank you. Amefika mpaka anakofika masaa 23 hajala kitu.
Njaa ni kali.
Sasa amempokea wageni wake, anasema jamani, njaa inaniuma.
Hamna chochote.
Anamuuliza kulikoni njaa inakuuma? Anasema mimi si chakula. Walikuwa hawapi? Ah, mimi nilikuwa sina hela. Hapana, ulipopewa tiketi ya ndege vyote vilikuwa ndani ya tiketi. Vyote viko ndani ya ile tiketi.
Pasiko kujua.
Amekaa, tiketi imelipiwa tena hela nyingi, ameacha chakula cha mchana, cha jioni, ameacha chai, ameacha kila kitu kwa sababu ya nini? Hofu ya kwamba atalipa fedha. Anasema tu no thank you, no thank you. Sasa hiyo ni akili tu ya kawaida. Hii haihitaji maombi wala kuwekewa mikono. Angekuwa na akili kwanza ya kusema na watu, angeuliza watu wengine. Yeye alikuwa amekaa peke yake, amuulizi mtu. Labda mwenzake angemwambia ndugu, hii iko hivi na hivi na hivi, lakini alikuwa amejifungia, Amejiwekea earphone masikioni, amelala, anaweza kwenda Marekani tu, lakini haulizii. Kama sehemu hujawahi kwenda, kama kitu ukijui, usione aibu hata kama ni mkubwa kuuliza watu. Ni akili ya kawaida kuuliza watu.
Ni akili ya kawaida kuuliza watu.
Ya kawaida kuuliza watu ni akili. Cha mwisho, kuna mfanyabiashara mmoja alitoka Kongo akaenda China. Kwa kweli ndabaki namalizia tu. Akaenda China akawa ni tajiri sana, akasema nataka hoteli ya ghali.
Ndio.
Ana hela ya ghali, yani ya juu sana.
Hoteli ya ghali ya bei juu, gharama.
Wakambeba kwenda kwenye hoteli ya ghali. Kwenye ile hoteli akapewa kwenye chumba, akapewa kadi, ni ghorofa ya 50. Akapewa kadi, akaambiwa unajua, akasema yeye. Akabeba, akapanda lifti, akaenda kwenye hiyo hoteli. Alipopiga kadi kwenye ile chumba, ni kama sehemu hii tu kimefunguka, kuna carpet nzuri, amesimama. Sasa yule kule chini hamna aliyemsindikiza, kuja na begi yake peke yake, sababu ameletwa na lifti. Ameshuka pale, anaogopa kwenda kuuliza nifanyaje. Akalazimika kulala pale kwenye carpet pale, ili asubuhi ikifika akawagombeze. Anawezaje kupewa hoteli ya ghali kachumba kadogo namna ile, na amesema nataka kichwa cha sehemu ya ghali. Sasa inafika asubuhi, wamekuja kumwangalia, wanapiga hodi wale wahudumu, wanakuta amelala chini. Anahudumu, baba vipi? Mbona hujafungua chumba? Sasa sijafungua chumba, nimefungua, si niko hapa. Akasema hapana, wala hujafungua chumba. Nafunguaje? Ile mhudumu akamwambia, haya, sleeping bed, kafunga, kaona kitanda na ukumbi ukawa mkubwa ghafla kutokea chini ya ardhi, kutoka kitanda kaja. Shower kafunguka upande mwingine, gym upande mwingine, swimming pool chini kafunguka. Yaani ile sehemu ni kama nyumba ya kuishi mtu. Unaongea tu.
Automatic.
Ukiongea, mahali pa kuogelea, mahali pa kula, jiko. Lakini amelipa milioni 3 kwa usiku mmoja, lakini amelala kwenye sakafu. Akili tu alikosa.
Ni akili.
Ili akili angeweza kuuliza, angeelekezwa kwamba ase nataka kitu cha lakini nisaidieni basi, kinafanyaje kazi? Hata kama ukiwa na hela, ukiwa huna akili utaburuzwa.